Bora maana kwenda kule. So what's up, what's up? Bado tunaangalia, tunatest mitambo kama hapa hiki kinaonekana au hamna haja, tuendelee na kama jinsi tunavyoenda, kwa sababu sio lazima kushoot kuvaa kionekane. By the way, pia naangalia kama dada yanaingiliana sauti na ninavyo record, ninavyo kila kitu. Tulia mdogo wangu, ili kuweka mambo yote kuwa sawa. Yeah, I love God so much. Je, nahitaji mtaji kiasi gani kuanza biashara yangu? Nilio naona. Nahitaji mtaji kiasi gani kuanza biashara yangu? Good. Hii husika na namna gani inaendeshwa. Kupata inaendeshwa. Usihofu. Kupata usihofu. Namna gani ya okay, usihofu. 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 Tarehe 10 mwezi wa 3 tutakuwa na darasa refu sana. Hakuna vitu vichanga, hakuna vitu vigumu hapo. Wewe uwe na biashara yako. Haji wa kusajili kampuni ni shilingi 20,000. Yes, shilingi 20,000. Kwanza biashara kwa usahihi zaidi. Na jina, nembo, rangi, jina, nembo, rangi, jina, nembo, rangi, maadili. Jina, nembo, sio maadili. Jina, nembo, rangi, maadili. Hapo kwenye maadili ukiwa kama kijana nini? Hizi ni sababu tatu zitakazomaliza kiu, zitakazomaliza kiu yako, kiu, zitakazomaliza kiu yako ya swali hili. Hizi ni sababu tatu zitakazomaliza kiu. Hizi ni sababu tatu zitakazomaliza kiu ulio, hizi ni sababu tatu zitakazomaliza, hizi ni sababu tatu zitakazomaliza kiu juu ya swali lako. Kwa nini sajili kampuni? Kwa nini sajili, kwa nini sajili kampuni? Hili ni swali lako. Okay. Hili ni swali lako. Kwa nini sajili kampuni? Kwa nini sajili kampuni? Hili ni swali lako. Okay. Hizi ni sababu tatu za msingi.